Wapenzi wa Bunge, karibuni tena katika media yenu pendwa Original East. Of course mnajua kwamba Original East ni wazee wa latest, wazee wa breaking news, wazee wa ma news, news, news. Right now bwana, tuko na hii breaking news kutoka kule 254 Mombasa kwa mtoto wa P-Funk Majani Pate yake ambaye amekaa anasubiria Diamond Platnumz kwa hamu kubwa. Of course tunajua kwamba tukisha ripoti hii video right now watakuja watatupinga, alafu baada ya wiki moja ama mwezi habari zinakuja tena zinakuwa ni ukweli. Kwa hiyo sisi hatuko hapa kwa ajili ya wasanii warudi kuja kutu prove wrong ama celebrities. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuripoti breaking news ambao watajiuliza hawa wamepataje, wamezijuaje hizi? Lakini bwana, wabunge wa Original East Media wako everywhere. Si ajabu unasikiliza hapo, mchumba wako, girlfriend wako, boyfriend wako, mama yako, auntie yako, whatever, ni mmoja wa Original East Media, mbunge ambaye atatuletea tea. Bwana, nimeona media nyingi sana Kenya zimesema kwamba Tanasha na Diamond watakutana Mombasa, like Diamond ameshamalizana na Zari Tanzania, basi anaenda kukutana Mombasa na Tanasha. Hapana, hapana, hapana. Original East Media inakuhakikishia kwamba Tanasha na Diamond kama wakikutana ni kikazi, lakini anayemsubiri Diamond Mombasa ni huyu Pati, mtoto wa P-Funk Majani. Of course last time kipindi media zimepamba moto zikimwongelea huyo mtoto, P-Funk alifanya interview fast sana kama damage control kumprotect binti yake, na akasema kwamba ile yeye ndo aliplani, akamwomba Diamond Platnumz aiposti ili binti yake aweze kupata followers. That was really big fat lie. Ni kwa sababu P-Funk anajiona kwamba yeye ni mtoto wa mjini sana kwa binti yake kuingia kwenye mikono ya Diamond Platnumz na kukaa macho wazi akisubiri matukio. Unajua, kwa binti msomi kama huyu, modo mzuri, mrembo sana, kuingia kwenye mahaba na Diamond Platnumz, it's kind of disappointment kwa babake, japo babake mwenyewe ni mtoto wa mjini sana, lakini yeye ameona kama no, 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 I'm not gonna let this happen. And kwa upande mwingine pia kama P-Funk anadai kwamba ilikuwa ni kiki, kwa nini Diamond Platnumz alifuta? Unaelewa eh? Kwa nini Diamond Platnumz alifuta? Of course tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz alifuta baada ya kupata vitisho kutoka kwa P-Funk Majani, na tuliposti hiyo, ukishuka kwenye video zetu tulisema kabisa P-Funk Majani kawa mbogo, umeelewa eh? Sisi mara nyingi huwa tunaongea story and then wanajaribu kuja kutu fight back kwamba oh, it's not true, and then turn out kuwa true. And then katika video za jana pia tuliweza kumsema huyu dada, tukasema kwamba dada unadanganywa, Diamond amekwambia ana co-parenting, it's not true. Diamond na Zari wamerudiana, na tulirudia hiyo bila kuingia in details, kwa sababu jua kabisa bidada, marafiki zako wa karibu ndio wamekuja kutupa sisi information na sisi tuna report kwa sababu ni wazee wa breaking news. Ndio tukakwambia kwamba bwana, hawa watu wamerudiana, they are not cooperating. Sasa wewe ndio utachagua kwamba unamwamini Diamond Platnumz ama unawaamini sisi Wambea. Of course Wambea, unajua kama Wambea huwa tunaonekana hawa watu bwana wataongea chochote tu wapate views, wapate nini na nini, lakini Original East Media ni tofauti. Original East Media sio muongo, sio mtu ambaye anakaa anatunga story. Original East Media ni mbea, yani anaongea kilicho kweli, ila hajatumwa kuja kukiongea. Yani in other way tunaita ni waropokaji ama waroporopo. Mtu kitu chako hutaki kitoke nje alafu unakikuta. So bidada bwana, tunataka tukwambie tu kwamba hawa watu bwana wamerudiana, Diamond na Zari they are back together, na I can guarantee you 100% they are back together unless unataka kuwa side chick ama uko tayari kuwa mchepuko, that's fine of course, kwa sababu kwa msanii kama Diamond hivyo vitu kwake itakuwa ni kawaida sana, lakini usifikirie kwamba you're going to be the main chick. Kama ukitaka kuwa main chick, uliza somebody ambaye amefight to be main chick for so so long, lakini mwisho wa siku ame give up. Let me tell you something. Diamond doesn't love anyone apart from himself. Na sio kwamba sisi ni haters, lakini nakwambia Diamond doesn't love anyone apart from himself. He doesn't trust anyone apart from his bloodly mother.
Yaani Diamond yeye neno la mama yake ndilo neno sahihi. Nyinyi wengine mmemwona ni star, mko pale kwenda kuchota ama kutaka umaarufu ama yani yeye ndio anafikiria kitu kama hicho. Na hata kwa upande wa Zari, of course Diamond hii pesa wamepewa na government kufanya damage control as well baada ya uchaguzi ulivyokuwa, mambo yalikuwa mengi mengi, mara wapinzani wanaplani maandamano na nini na nini, ndo waliitwa Zari ili wa trend media zote ziwaongelee na watu wasahau kabisa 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 ishi yoyote inayoendelea kwamba mpinzani fulani kama let's say Tundu Lissu hajificha kwenye ubalozi wa Germany ama Lema ameomba asylum Kenya. Yani hivyo vitu vyote hamna mtu atakaye viongelea kwa sababu Watanzania bwana wanapenda umbea kuliko kitu chochote. Kwa hiyo Zari na Diamond walikuja kufanya damage control na at the end of the day na wamekula pesa zao na wamerudiana mahaba kama yote kwa sababu ya ushawishi wa Mama Dangote. Na of course Mama Dangote kumshawishi Zari arudiane na Diamond si kwamba anampenda sana Zari. Mama Dangote bwana pale anaangalia zaidi opportunity ya mme wake Uncle Shamte. Uncle Shamte bwana, unajua bwana, kila mwanamke hata mwenye mdomo ana sehemu yake akifika anakwama. Sasa kwa upande wa Uncle Shamte, yeye aisha plan business zake, deal zake huko kwamba Zari ani connect na huyu na huyu, unajua Zari anajuana na magang, Zari anajuana na wauza unga, Zari anajuana na kila aina ya wapigaji kwa sababu so in short, Uncle Shamte ako karibu sana na anajipendekeza kwa Zari ili aweze kupata hizo ramani aendelee na upigaji. So Mama Dangote yeye anahisi kwamba oh, Uncle Shamte anaona kwamba Diamond ni mdawi na familia aoe, ba Uncle Shamte pia naye ni mpigaji, kwa hiyo ana plani Zari arudiane na Diamond ili aanze kufanya madili yake, na Mama Dangote naye kajaa, ameshawakonvinsi na watu wamerudiana. So party yaika, ngoja nikwambie, usidanganywe. Kwa upande wa Tanasha yetu tunaona she's doing very well. Tanasha ako busy, tunaona anapata gigs, anapata deal kama zote. Na kwa upande wa Hamisa Mobetto, yeye ndo kwanza kabisa, yani tumeona kwamba baada ya juzi alichofanyiwa na Mama Dangote, kila mtu akamcheka, kaibuka na madili kama yote. Yani watu wakiwa wanamzomea kuhusu mapenzi, yeye anaingiza mkwanja, yani mkwanja umekuwa moto moto kama wote. So sisi kama Original East Media tunawaomba please hit that notification bell, subscribe button na usisahau kucopy link yetu, share kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp. The more unaisupport hii channel, the more unapata, kwa sababu sisi ni wazee wa breaking news. Mpaka wakati mwingine, mimi na sign out, bye.